Lazima tukiri, lazima nikiri kwamba timu ya kucheza vizuri, upambanaji wa wachezaji wetu haukuwa vizuri, lakini lazima tukubali kwamba kuna siku kazini mwanadamu anaamka na siku mbaya kazini. Kwa hiyo kila mmoja atasema la kwake, kila mmoja atazungumza la kwake, lakini naamini katika historia yangu mwenyekiti wa bodi ameshawahi kutoka hadharani akasema hakuna mchezaji wa Simba ambaye anafanyaje, anayedai. Na wala sijasikia kupitia nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mnajua kutafuta habari, kusema kwamba wachezaji wa Simba wanafanyaje, wanadai. Niseme tu, siku ile haikuwa siku nzuri kwa wachezaji, haikuwa siku nzuri kwao. Spirit ya upambanaji lazima nikiri ilikuwa chini, fighting yao haikuwa vizuri, imekwenda kupelekea matokeo ambayo wana Simba hatukuamini kuyapata, mwisho wa siku taharuki ikatokea. Lakini unasema ulishuhudia wachezaji walitoka saa 3 ya usiku. Mimi nafikiri wa mashabiki walikuwa wanapeleka ujumbe kwa wachezaji wao katika kile ambacho kilichotokea, kwamba hiki ambacho kilichotokea sisi mashabiki hatukulizika nacho. Naamini wachezaji wamepata ujumbe mzuri, wachezaji wamekuwa waungwana na wasikivu. Kama mnafuatilia vyombo vya habari vya Simba jana, walitoka mmoja mmoja hadharani kuja kuwaomba msamaha mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba. Kimsingi tu, ili tufanye vizuri Simba Sports, tuonyeshane vidole, tuongee maneno makali, tutoe nyongo zetu, lakini mwisho wa siku lazima tukubaliane ili kuhakikisha kwamba Simba inarejea katika makali yake na tunakuwa tishio kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Hapo hapo Kisugu, watu wamesusa rasmi kuja uwanjani kwa kile ambacho wamekiona katika mchezo dhidi ya ASEC, na wamezungumza hadharani, kila mmoja alitoa nyongo yake. Jukumu la kususa, maamuzi ya kususa yako sahihi kwa wanasimba
Kwanza mimi naamini ili kususa mnawasemea zidi ya ASEC wana Simba walikuja, lakini mimi imani yangu inanipa wale wasiokuja ambao wamekosa nafasi ya kuja na ndio maana hawakuja.
au walokuja pia wamekataa tena kuja mchezo unaofuata?
Sasa ukitaka kuona kwamba waliokuja wamekataa hili, tulizungumzie baada ya mechi, kuona uwanja mweupe ndio itakuwa na majibu mazuri. Lakini mimi naamini mwana Simba wa kweli hawezi kuisusa timu yake ya kweli, kwa sababu mapenzi ya mpira huwezi kufananisha na mapenzi ya kitu kingine chochote. Mapenzi ya mpira unaweza kuyafananisha tu mapenzi yake jinsi ambavyo unavyompenda mama yako aliyokuzaa pamoja na baba yako, kwa sababu baada ya kuzaliwa unafanyaje? Unawakuta, sio? Lakini baada ya baba na mama kinachofuata ni nini? Ni mpira, ni mapenzi ya football. Hivi vitu vingine vinakuja tu, wake kuvaa vizuri, kufanyaje, vinakuja automatically, si ndio? Mimi nimeanza kuipenda Simba 1986. Namwangalia Daniel Moja, John Makelele Zigzaga, Bob Jagla Malota Soma, Saidi Mwamba Kizota, Celestine Sikinde Mbunga, umeelewa vizuri? Na waangalia hao. Kwa hiyo mapenzi yangu ya mwaka 1986 yaje kuniondoa kwa sababu Simba amepata draw na ASEC Mimosas? It's not fair. Sio sawa. Hata wana Simba wa kweli wakisema tumesusa, mimi naamini hizo ni hasira tu ambazo zinapelekea mwanadamu wote kufanya maamuzi magumu pindi anapokuwa na nini? Na hasira. Lakini naamini mwana Simba ataendelea kuwa Simba na atakuja kuisupport timu yake.
John Bocco, Saido Ntibazonkiza, Chama wanatakiwa kustaafu kwa maneno ya mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea. Wanatakiwa kuwapisha wachezaji wengine waje kufanya kazi ambayo wao wameshindwa. Una comment yote?
Muda utaongea, wakati utazungumza. Hao wote uliowataja ni watu ambao wenye akili timamu, wana uwezo wa kujipima. Wakishaona kwamba kuna muda ambao wakulitaya umeshakuwa tayari, mimi naamini watasema wao wenyewe. Kwa nini tunawasemea? Kwa nini niwazungumzie? Kwanza unapomtaja John Bocco Adebayo unamtaja captain, unamtaja mchezaji ambaye mwenye heshima kubwa, unamtaja mchezaji ambaye ana historia kubwa kufunga magoli mengi kwenye nchi kuliko striker nyingine yoyote, kuanzia toka 1986 mpaka 2023. Nazungumza kwa sababu nina ushahidi wa kutosha, ndio mchezaji pekee ambaye alifunga magoli mengi. Si umeelewa vizuri? Amefikia zaidi ya magoli 120 na something, nafikiri anaweza kufika, si ndio? Kwa hiyo yeye akiona kwamba kuna muda wa kustaafu umefika, nafikiri John Bocco atazungumza. Tusimzungumzie.
Somba Somba, Onana, Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa kwa pressure kubwa, mbwembwe zilikuwa nyingi, lakini anachoenda kukitoa si kile ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wakikitarajia kwa walivyokuwa wakisikia rekodi zao na historia yao. Kwako viwango vyao, Jose Luis Miquissone, Somba Somba, Wilson Onana.
Tunamsajili Onana, ndio mfungaji bora kwenye ligi ya Rwanda. Tunamsajili Luis Miquissone, hakuna Mtanzania asiyejua historia yake. Lakini kwenye football kama maisha tu, kuna muda una uwezo wa kuadapt mazingira na kuna muda mazingira yafanyaje? Yakakutoa. This is football. Naamini kwamba yalikuwa matarajio mazuri ya kuona wachezaji hao performance yao inakuja nzuri kusaidia timu. Lakini kwenye mpira imetokea. Lakini leo kwa nini Luis Miquissone?
Leo kwa nini Onana? Kuna wachezaji wamekuja nchi hawajacheza hata mechi moja mpaka leo, mnawazungumza. Kuna mchezaji kutoka Uganda alikuwa anacheza center half yule, nasema mpaka aliitwa timu ya taifa, mkadanganywa waandishi mkakubali. Anacheza mpira. Why Onana?
Gift Fred.
Gift Fred, sio? Why Onana? Why Luis Miquissone? Eh? Kuna mchezaji amekaa kwenye timu miaka mitatu hajadaka. Leo amekwenda kwenye timu yake anadaka. Mshawahi kuzungumzia? Waandishi, why Simba? Kuna muda wengine waandishi mtusaidie. Maswali yenu yanakupeleka sintofahamu kwenye timu. Kuadapt mazingira, kucheza mchezaji inategemea na namna ambavyo mazingira aliyokuta kwenye nchi. Mimi naamini Onana ni mchezaji mzuri. Kwangu binafsi kama Kisugu nitaendelea kumpa support na mimi nitafika mahala atatupa kile ambacho wana Simba tunachohitaji kutoka kwake.
Wanasema mmepigwa. Kwamba usajili wenu mmepigwa.
Ni maneno ambayo wanasema na wataendelea kusema. Tulimleta Meddie Kagere wakasema mzee, akadapt mazingira akafanya vizuri. Tulimleta Mistambo akasema mzee, akadapt mazingira akafanya vizuri.
Kamleta Chikwende.
Imani yangu inanipa kwamba ni wachezaji ambao watakuja kuadapt watafanya vizuri. Lakini kwenye football ni vitu ambavyo vinatokea. Hata Ulaya kuna mchezaji ambaye anaweza kumchukua katika mazingira yake. Shevchenko anatoka AC Milan anakuja Chelsea. Wakati huo Mourinho ndo mwalimu, si ndio? Anatoka kwa mfungaji bora, alipata nafasi, aliadapt. This is football. Why Simba? Eh? Kwa hiyo kwangu ni jambo la kawaida. Naamini tutaendelea dua na sala, watafanya vizuri. Viongozi wa Simba ndio waliosajili. Wakiona wachezaji hao wameshindwa kutusaidia Simba Sports, tunakwenda kwenye dirisha dogo. Waandishi wa habari, mko tayari kupokea maamuzi magumu ambayo Simba atakwenda kufanya? Msije mkageuka, kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kufika mahala mnatengeneza mazingira. Mnasema kwa nini fulani anaondoka? Kwa nini fulani aondoke? This is football. Kuna muda unategemea mchezaji huyu atakuja kunipa kitu akashindwa kukupa kile kitu ambacho unachokihitaji. Mimi naamini kwenye mpira inatokea. Sio Simba tu, kuna vilabu vingi vinatokea kwenye football.
Kisugu, umepita kwenye mitandao ya kijamii, umeona namna watu ambavyo wanakucharua hasa kwa ndugu yako Manara. Umepita pita kidogo. Mtele Manara ile.
Nimeona Haji Sunday Manara, nimeona ndugu yangu kipenzi changu kaka yangu Hassan Bumbuli, nimeona wengi tu, lakini naamini wana nia nzuri na mimi, wana nia njema na mimi. Inawezekana wananifundisha nisiendelee kusema, au pia inawezekana wananifundisha niendelee kufanyaje? Kusema. Ili mpira wetu uwepo lazima vionjo vifanyeje? Viwepo kwenye football yetu. Huyu Haji Manara nimemtolea mfano, nitaendelea kumtoa mfano. Aliweje kusema Simba hii ije timu hata taifa ya Brazil haiwezi kutufunga? Akasema Simba hii ije Barcelona ile ya Xavi Iniesta hatuwezi kufunga. Huku ni kunogesha tu kwenye football. Lakini dhamira yangu kweli na nia yangu kweli, nilipambana kwenye dua na sala ASEC Mimosas afungwe goli 3. Lakini aminini, kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada zinafanywa na mwanadamu, kudra zinaamuliwa na nani? Na Mungu. Kudra ya Mungu imefanya kazi na ikubali na ipokea.
Bleach ya ngoma Fabrice Luamba. Watu wanasema alipaka, afisa habari alikama anasema alipaka ili awe Pacome.
Kasema nani?
Afisa habari.
Tumsamee Ally Kamwe. Kwa sababu bleach ya kwanza mchezaji wao Pacome kukupaka. Nani alianza kuipaka bleach duniani? Mnamjua? Sasa muulizeni yeye, kwa sababu akipaka mtoto anasema kwa nini kaanza Pacome? Kwa hiyo nyinyi mnakubali Pacome ndio mtu wa kwanza kupaka bleach kwenye Tanzania kwenye football? Mnaamini hilo? Bleach ni muonekano wa mchezaji atakayeamua kuweka, ataweka.
Ila Mwigi Pacome.
Emmanuel Yoko anapiga goli pale. Wachezaji wa Yanga wengine walikuja wananyoa panka, walikuwa wanamuiga. Nimesema na nitaendelea kusema, ukubwa wa timu wamepewa watoto wadogo kuzizungumzia. Lakini pia na wao hawana nia mbaya, wako katika nia kuwasemea vilabu vyao ili maisha yafanyeje? Yaende. Leo hivi mnamzungumzia yuko Zanzibar na Koratende huko, si ndio? Amepata nini wakati aliwaambia watu Yanga yenyewe mashabiki wanakuja bila kufanya promo? Mnajua alichofuata Zanzibar?
Wameenda kuzindua Baka Day.
Sasa
Kuelekea mchezo wa Al Ahly, maana tumeshuhudia Aziz Ki Day, tukashuhudia Max Day, sasa tunaenda kuishuhudia Baka Day kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya National Al Ahly.
Kuelekea mchezo wao
ukimwona mtu anafanya jambo la kwake peke yake katika dunia halijawahi kufanyika, mwangalie muone huyu kwamba hayuko sawa sawa. Ukiondoa Aziz Ki, Baka Day ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Nipeni kumbukumbu waandishi wa habari, mna kumbukumbu nzuri kuliko mimi. Duniani wapi mmesikia hivyo vitu vinafanyika?
Si brand, kila mtu ana brand yake.
Nasema duniani wapi mmevisikia? Ili neno la ushamba lifanyike lazima kuna vitendo vifanyike.
Kwa nini na nyinyi msifanye Onana Day?
Hatuwezi kuiga timu ndogo.
Unaungana na Ahmed Ally kwamba ni malimbukeni.
Ahmed ametumia neno la busara, mimi nasema ushamba. Limbukeni ni neno la mbala la kumheshimu mtu.
Ushamba ndio neno la mwisho la kumwambia mtu. Kwa hiki anachokifanya Yanga ni washamba. Sisi tuliwapiga goli 5 hawa. Kama una kumbukumbu nzuri, golini anakwenda Juma Kaseja hiyo. Fubeki anachukua choro hiyo. Fubeki alikuwa nani kipindi kile? Nafikiri alikuwa Juma Amiri, hapana. Kulikuwa na mtu anacheza fubeki ya kushoto. Sio? Kevin Ondani? No, sio Kevin Ondani. Hapa alikuwa anacheza mtu mmoja, no. Hapa alikuwa anacheza sio Juma Nyoso bana. 4 alikuwa anacheza mtu mmoja nani? Okay, Juma Nyoso na Kevin Ondani. Si ndio? 6 ndo kwa mara ya kwanza Jonas Gerald Mkude alikuwepo hiyo. Winga moja anachukua Uhuru Selemani Mwambungu. 8 hapa anacheza mtu mmoja anaitwa Mwinyi Kazimoto hiyo. Yanga hiyo anakufa. Si ndio?
Namba 6 Kazimoto.
8 Mwinyi hiyo. Kazimoto hiyo. Si umeelewa hiyo? Huku kushoto alikuwa anatoka Emmanuel, huku kulia anatoka Uhuru Selemani Mwambungu hiyo.
Ana Moshi Bobani.
Hapa Runamushi Bobani. 6 kuna mtu mmoja marehemu Mafisango hiyo brother. Si unaelewa vizuri?
Sunzu Strike.
Nani aliyekabao Yanga kafungwa 5? Siku zote ukimwona mtoto anatangaza alichokula, basi jua ndio utoto wake anautimiza. Ukimwona mtoto anatangaza ulichokula, ndio utoto wake anafanyaje? Anautimiza.
Wanasema mpira umewashinda sasa hivi mna vikao kama vya kitchen party kwa kile ambacho picha ziliendelea jana, mngeweza kufanya kimya kimya na watu wasingeona. Wanasema sasa mpira umewashinda, mmeingia kwenye vikao vya kitchen party.
Ni maneno anasema na ataendelea kusema. Lakini ili jambo lolote liende sawa lazima vikao viwepo. Bila vikao hamwezi mkajenga. Moja ya dhamira ya vikao kujenga kuhakikisha taifa la Jamhuri ya Muungano linaenda kuwa salama. Kwa sababu naamini Simba ndio kioo kwenye football katika taifa la Jamhuri ya Muungano. Yuko mwandishi anabisha. Ally Kamwe kashuhudia timu 4 zinakwenda klabu bingwa Afrika, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Timu gani ya kwanza kupeleka? Zaka wa Zakazi, mzee mwenzangu wa miaka 80, aliwahi kushuhudia timu gani imepeleka? Simba. Na ndio maana leo ukimwona face ya Zaka Zakazi na nafsi yake anaumia Simba kupata suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu anajua mtetezi wa kweli atakayesaidia Azam mwakani na kwenda kwenye mashindano ndio huyu, akiteteleka ndio basi. Brother, tuna dhamana kubwa katika mechi ya kimataifa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi, na ndio maana leo Suluhu imekuwa historia kwenye nchi. Kufungwa sio story kwenye nchi.
Mna miss Barbara?
Ni kiongozi wa Simba aliyepita, alifanya kwake ambayo alofanya, tunampongeza, tunamshukuru. Lakini hivi sasa tuna Imani Kajula. Pia naye anatenda kazi yake, anacheza pati yake katika sehemu yake. Kwa hiyo kummiss tunaweza tukammiss kwa sababu ni mwanachama wa Simba, pia ameshawahi kuwa kiongozi wa Simba. Hatuwezi kumchukia, tutammiss. Kwa sababu naamini siku zote kummiss mtu asili yake ni nini?
Unamtamani arejee labda kwenye nafasi yake, sababu umeona mashabiki juzi walikuwa wakimkumbuka.
Wana haki ya kumkumbuka mwana Simba wenzo wao. Muda ukifika utaongea. Akionekana kuna nafasi ya kurudi atarudi. Na akionekana nafasi ya kurudi haipo, kuna mwingine atachukua nafasi. This is football. Simba si timu ya mtu, Simba ni timu ya watu. Kuna watu wataingia na kuna watu watafanyaje? Watatoka. Simba ni klabu kubwa.
Wakati wenzenu wanaweka Baka Day, nyinyi mshawahi kumweka Kibu Denis kama mgeni rasmi kwenye mechi ya dabi. Hamuoni kuna haja ya kuweka Ayubu Day au mgeni rasmi Ayubu kwenye mechi ambazo zinakuja uwanja wa Mkapa ili kuanikiza mashabiki waje kwa wingi?
Tulikuwa na nia ya kuboresha mechi yetu, tulikuwa na nia ya kunogesha mechi yetu. Hatukuweka siku maalum ya watu duniani wajue hii siku gani. Hatukusema leo Kibu Denis ni mgeni rasmi Tanzania. Tumesema leo Kibu Denis ni mgeni rasmi kwenye mchezo. Kwa hiyo dhamira yetu na nia yetu ilikuwa kunogesha mechi yetu.
Na wao si kwa ajili ya kunogesha mechi yao, ndio maana wameita Baka Day
Mechi wanacheza lini?
Jumamosi.
Jumamosi
Baka Day imeanza kuitwa lini?
Leo Jumatatu inazinduliwa.
Kuna mchezo leo?
Wanazindua rasmi.
wanazindua
Na ndio maana nikasema ni siku, si mchezo. Sisi tulisema kwamba Kibu Denis atakuwa mgeni rasmi kwenye mechi, sio kwenye siku. Kuna siku na kuna mechi. Si unaelewa vizuri? Wao wamekwenda kuzindua siku. Ushamba wao unaendelea kuonekana. Wao kama wa kweli, kuna bango umeliona 3 bila? Lipo.
alipo bango
Yaani vipi?
Kuna bango umeliona 3 bila?
waliofunga zile tatu.
Umeliona?
Hapana.
5-1.
Lipo.
Ule ni ushamba. Hajawahi kufanya Barcelona, hajawahi kufanya Real Madrid, hajawahi kufanya timu ya taifa ya Brazil. Ili neno ushamba lilokuwepo kwenye vitabu likamilike, lazima kuna vitendo vifanywe. Kwa hiyo huwa anafanya Ally Kamwe Privadinho pamoja na ndugu yangu Alwatan ni ushamba tu.
Sawa. Kisugu, Benchika ni mwalimu mpya wa Simba kwa namna ambavyo ametambulishwa, pressure iliyokuwepo na wachezaji waliokuwepo, watu wanasema Benchika anaweza akala nyoya huko huko akasema a pale sipawezi.
Christmas ya sio.
Christmas asili Tanzania.
Unapozungumzia Benchika unamzungumzia mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika. Unapozungumzia Benchika unazungumzia ndio mwalimu ambaye mwaka huu anagombea ukocha bora kwenye bara la Afrika. Unapozungumzia Benchika ni mwalimu aliyofanikiwa kuchukua mataji makubwa kwenye bara la Afrika. Mwisho la mwaka jana alichukua. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amepitia kwenye mandhira makubwa kwenye football. Siamini kwamba hiki kwa Simba kinaweza kumpa pressure kubwa. Naamini uzoefu uliokuwa nao atakuja kufanya vizuri kwenye klabu yetu.
Sasa Kisugu, tunaelekea kwenye Mapinduzi Cup. Tunafahamu Disemba kuelekea Januari ni mashindano ya Mapinduzi Cup. Uwanja wa Amani Stadium umefanyiwa marekebisho makubwa. So kama umejengwa upya, kama umejengwa upya utatumika kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano ya Mapinduzi, lakini pia utakuja kutumika kwa ajili ya AFCON ya 2027. Kwako, kwa kile ulichokiona kwenye uwanja wa Amani, lakini pia kuelekea kwenye Mapinduzi, una nini la kuzungumza?
Kwanza niseme tu kweli, toka nikujue leo umeniuliza swali kiasi kwamba nimefarajika ndani ya moyo wangu. Na hii waandishi wa habari mnakuwa mnajisahau sana ya maswali kuulizia Zanzibar maendeleo ya soka, kwa sababu Zanzibar iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo umenipa faraja kuuliza swali, vipi Zanzibar? Kwanza lazima tumpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mzee wetu Hussein Mwinyi. Amesimama vizuri, amesimama imara, Zanzibar inameremeta hususan kwenye football. Amewekeza pesa nyingi sana katika uwanja wa Amani Stadium Zanzibar. Umekuwa uwanja bora, umekuwa uwanja wa kisasa. Uwanja ambao mimi unanishinikiza, ningekuwa na amri ningesema mapinduzi yaanze kesho ili nikaenjoy kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Brother, sikuamini kitu ambacho kilichofanyika Zanzibar. Umekuwa uwanja bora, umekuwa uwanja wa kisasa, na naamini juzi nilikuwa napitia katika viwango vya FIFA, ni uwanja ambao umekamilika kwenye viwanja vya FIFA, mechi yote ya FIFA inaweza kufanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini leo unapozungumzia Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar kwenye michezo ndani ya Zanzibar, usizungumze tu uwanja wa Amani, uzungumzie ni rais ambaye anajua michezo ni ajira kwa vijana, na ndio maana amekwenda kutoa ruksa na kufungua ngumi kufanyika Zanzibar. Waandishi mlikuwa mashuhuda na Zanzibar mlikwenda, ngumi zimepiganwa Zanzibar zaidi ya miaka 60 iliyopita. Zanzibar ngumi kulikuwa zimefungiwa. Ndio rais pekee kwa kipindi cha takriban miaka 15 20 iliyopita amekwenda kutengeneza stacha imara ya soka ya Zanzibar. Wazanzibari mwaka jana zaidi ya miaka 15 wamekuwa mabingwa.